Nao Mungu amekupenda na ana wivu na wewe, ana wivu na wewe, anaenda kuyayusha kila mlima. Biblia inasema ndiposa ghafla akateremka. Biblia inasema akamkuta mtu mmoja mchawi, Simon mchawi, nabii wa uongo huyo, mtume wa uongo huyo, anahubiri mahali pale uongo kwa mazingaombwe yake ya kichawi, akitengeneza hivi mambo yanatokea, akifanya hivi mambo yanatokea, akifanya hivi mambo yanatokea. Biblia inasema ndiposa ghafla watu wakubwa mpaka wadogo wakawa wanamsikiliza kwa uchawi wake akiwashangaza. Lakini nataka nikwambie, mwamini Yesu leo, fungua moyo wako leo, fungua moyo wako leo, fungua moyo wako leo, uone Yesu anakushangaza, Yesu anavyoshangaza. Yesu atashangaza wa ndugu zako, atashangaza taifa lako, atashangaza rafiki zako, atashangaza, ataenda kukushangaza. Sikiliza nikwambie, Paulo yule Filipo akaanza kusema Yesu ni Bwana, Yesu ndiye mfalme, muaminini yeye, tubuni, tubuni, mumwamini Yesu, mkasamehewe dhambi zenu, mkabatizwe. Watu wakamwamini Filipo, kazi alizokuwa anazifanya, wakamwamini Filipo kwa ule ujumbe wa kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, ukimwamini leo utapokea uzima wa milele. Biblia inasema Filipo alikuwa anatangaza habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu. Nimekuja kukutangazia jina moja la Yesu, jina moja la Yesu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina linaloweza kufungua. Wamekufunga wapi? Wamekulogea wapi? Wamekusemea wapi? Wamekuchawiwa wapi? Wamekutendea wapi? Sikiliza nikwambie mchana wa leo, ipo mamlaka, ipo nguvu, maana upendo wa Mungu amekwisha kupenda wewe, na wewe ndio kumchagua, bali amekuchagua wewe. Je, ni nini inatesa maisha yako? Je, ni majini? Je, ni warogi? Je, ni wachawi? Nataka nikwambie, kama ardhi ilivyoumbwa, hata kama mchawi ambaye kama umeamua leo kuchagua usahihi na kulingana njia za Bwana na kufungua moyo wako, hakuna mchawi atakayecheza na maisha yako, kucheza na watoto wako, kucheza na kazi yako, kucheza na ndoa yako, kucheza na moyo wako. Sikiliza nikwambie leo, yapo yaliyoibiwa, Bwana anaenda kuyarejesha, anaenda kuyarejesha. Fungua moyo wako. Biblia inasema alipofika pale ameenda, akafika pale ameenda, akaendelea kuhubiri. Biblia inasema wakaamini, wanaume kwa wanawake, wakamwamini Filipo, wakashikamana na Filipo, wakashikamana na Filipo. Pale pale yule mchawi pamoja na mazingaombwe yake, pamoja na majangala yake na madogori yake, ghafla na yeye Filipo, yule Simoni mchawi akamwamini Filipo, akamwambia Filipo, naomba uniombee kwa Mungu wenu, naomba uniombee kwa Mungu wenu. Sikiliza nikwambie, unaye Mungu mwenye nguvu, unaye Mungu mwenye mamlaka, wala usiogope mchana wa leo. Unaye Mungu mwenye upendo, naye amekwisha kupenda kwanza. Ni nani awezaye kuzuisha upendo wa Mungu? Kama tuna upendo wa Mungu, nani aweza kuja kuzuia upendo wa Mungu kwenye maisha yako? Kama Mungu amekuchagua, nani aweza kukuondoa nafasi ya Mungu? Nani aweza kutoa kwenye upendo wa Mungu? Sikiliza nikwambie mchana wa leo, ipo rabasaika, ipo nguvu kwa ajili yako. Jiachilie mbele za Bwana, achilia moyo wako mbele za Bwana, achilia moyo wako mbele za Bwana. Yupo Mungu mwenye uwezo, yupo Mungu mwenye mamlaka, anaweza kufungua maisha yako, anaweza kufungua nyumba yako, anaweza kufungua amani ya moyo wako, anarejesha amani, anaweza kuponya magonjwa. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema akashikamana naye yule Simoni mchawi akamwambia mitume walipofika kule Yerusalemu, kule Samaria, tunaomba na mimi nipe kipawa hicho niwape fedha. Wakamwambia Roho Mtakatifu hauzi kwa fedha, bali yeye inahitaji jambo moja tu, kujitoa kwa Bwana, kujitoa kwa Yesu na kumfuata kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapokea kipawa. Akaambiwa potea wewe na fedha yako kule. Je, unaamini mchana wa leo? Unaamini mchana wa leo? Ipo nguvu na mamlaka. Nataka nikwambie mchana wa leo, hakuna nguvu ambayo inaweza kuzuia upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni mkuu, upendo wa Mungu ni mkuu, na una uwezo na mamlaka. Ndani ya upendo wa Mungu umefungwa hazina zote, umefungwa amani, umefungwa baraka zote, kwa maana Biblia inasema tukiwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu, tunaomba lolote, tunafanya lolote. Sikiliza nikwambie, ipo nguvu na mamlaka katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Haijalishi wameloga, haijalishi wamekutendea mabaya, lakini najua neno moja tu mchana wa leo, Yesu anarejesha, anarejesha, anainua kwa kuwa umemwamini. Fungua moyo wako. Je, ni nini kimeshindikana kwenye maisha yako? Ni nini ambacho kimeonelewa? Ni nini kimekandamizwa? Ni nini kimekandamizwa? Je, ni ndoa yako imekandamizwa? Shetani ameonea moyo wako?
Shetani amekandamiza kazi yako, shetani amekandamiza amani ya moyo wako, na watu wako kwenye makandamizo. Lakini nataka nikwambie upendo wa Mungu, kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ametoa upendo wake. Pokea leo upendo wa Mungu, utende kazi kwenye maisha yake, kisha tembea ukiwa kama jasiri, tembea ukiwa umenyoka, tembea ukiwa kama jasiri, tembea ukitumika kwa halali, tembea katika tendo la haki, tembea katika Bwana ukiangalia upendo wa Mungu jinsi umedhihirishwa kwenye maisha yako. Je, ni nani alianza kumchagua? Ni yeye aliyetuchagua, na nguvu ya kutuchagua inatenda kazi ndani yetu. Kisoma katika Waefeso, ile Waefeso 1, kisoma mstari wa 19, 19, 18, 19. Na kadri ya uweza wa utendaji wake wa nguvu zake alizofufua Yesu kutoka kwa wafu, unatenda ndani yao waaminio. Mwaminio ni nani? Je, unaamini mchana wa leo? Je, unaamini mchana wa leo? Je, unaamini mchana wa leo? Iko nguvu itambatana na ishara, uweza na maajabu. Ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unaponya, upendo wa Mungu unafungua, unatuweka mbali na mateso, unatuweka karibu na Mungu. Kwa karibu na Mungu kuna baraka, kuna uzima, kuna amani, kuna kumiliki, kuna kutawala karibu na Mungu. Shetani ameonea maisha yako. Nataka nikwambie upendo wa Mungu una nguvu. Aliuonyesha kule Samaria. Upendo wa Mungu ulionekana mlango mzuri. Upendo wa Mungu. Kiwete alitembea. Bartimayo kipofu aliona upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Je, fungua moyo wako. Bartimayo mwana wa Timayo. Biblia inasema, somea kabisa. Mstari wa umeusoma sana.
Marko 10:46, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Wakafika Yeriko.
Sikiliza habari hizi za Yesu. Anaonyesha upendo, anatokea Yeriko. Na hapa kuna upendo wa Mungu ndani yake, tena mkuu sana mahali hapo. Yesu anatoka Yeriko. Yeriko ilikuwa ni mji, na mji ule ulikuwa na watu. Na Yesu anatoka tu Yeriko, anakutana kwenye malango, kuna mtu mmoja amekaa omba omba. Alikuwa hawezi, anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Omba omba. Hawezi, anaomba omba omba sadaka pale kila siku. Biblia inasema, tuambie.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
Yesu alipokuwa anatoka Yeriko
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa,
pamoja na wanafunzi wake, kulikuwa na mkutano mkubwa sana umemfuata.
mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu,
Mwana wa Timayo Bartimayo, yule alikuwa ni mwombaji kipofu,
alikuwa ameketi kando ya njia.
alikuwa amekaa pembeni ya barabara.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Naye alipokuwa amesikia kwamba ni Yesu wa Nazareti,
alianza kupaza sauti yake
alianza kupaza sauti yake
na kusema,
akasema,
Mwana wa Daudi,
Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Yesu unirehemu.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Unirehemu.
Unaweza ukaanza kutafuta upendo wa Mungu, ukaanza kumwambia Yesu nirehemu kwa jambo hili, ukasikia sauti ya adui na kuambia haiwezekani, haiwezekani. Yesu ni rehemu. Akurehemu kwa lipi? Anaweza katokea jirani yako akakwambia kwa lipi? Sikiliza, twende.
48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Wengi wakamkemea ili anyamaze. Najua umeanza safari mpya na Yesu na umeanza kufata upendo wa Mungu, lakini zipo sauti nyingi zinaweza kuzuia ndani yako. Sauti ya kwanza inaanza katika jumuiya ama ushirika uliokuwa nao, waweza kukuambia acha, sisi hatukukagi, sisi hatuwezi, hatukukagi na wala haitakiwi kuokoka, kuokoka havipo. Hiyo ni sauti ya kwanza ama kelele inaweza kuanza kupoteza mwelekeo. Bartimayo je, alinyamaza? Twende.
lakini alizidi kupaza sauti,
Lakini Bartimayo alizidi kupaza sauti akisema, Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama.
Yesu akasimama. Nini nataka kusema? Hata kama kuna watu milioni 20, lakini Yesu anaangalia mtu mmoja aliyefungua moyo wake na anataka rehema ya kweli. Huyo mtu hupewa rehema ya kweli. Yesu msikia mtu yule na kumpa rehema ya kweli. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Unajua nini kinachotokea? Yesu akasimama. Aha, wamekuja wenye dini, wakuu, wenye vyeo. Ni Bwana umeamua kuokoka. Kata tamaa. Lakini Yesu akasema, Mleteni, mleteni. Akasimama akasema mleteni. Hebu twende.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Ni kweli ulianza safari ya maisha mapya na upendo wa Mungu uliusikia, lakini inakupasa kujipa moyo kwa kila jambo unalolifanya, kwa kila jambo unaloliendea, kwa kila jambo unaloliendea mbele. Jipe moyo mkuu kulitenda kwa akili na kwa adabu na kwa kufuata neno la Mungu ambalo kila siku ni Biblia. Biblia ina upendo wa Mungu. Ukisoma Biblia unaona kanywe pombe, kimbia, nenda kwa kiongozi, mchungaji akusaidie. Ukisoma Biblia inakwambia kimbia, nenda kapigane, katukane, kazini, kaibe, kimbia. Bado hujasoma Biblia. Bado hujasoma Biblia. Unaisoma lakini unaisoma kama kitabu cha ngonjera na hadithi. Upendo wa Mungu unaleta mabadiliko ndani yetu. Pamoja wamemwambia we acha, we acha, sio unapiga kelele, lakini yeye aliendelea kupaza Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa nini? Yesu anajua kwamba Bartimayo alijua kwamba Yesu ndiye awezaye kumpa rehema, sio mwanadamu yeyote.
Amen.
Sio wale walikuwa ni wakuu wa mila, wakuu wa dini, watu fulani fulani, lakini Yesu, Bartimayo alijisimamia, alionyesha ile kweli mbele za Yesu.
Amen.
Bartimayo hakuchoka kuita. Yawezekana uko hapa wamekandamiza, yawezekana adui amekukandamiza. Usichoke kutafuta upendo wa Mungu ulipo, maana yeye amekwisha uachilia. Kwa maana jinsi Mungu amemtoa Yesu, Yesu amekwisha pigwa, amemwaga damu. Wewe kazi yako ni kung'ang'ana na kijiti, kung'ang'ana na kwenda mbele, kung'ang'ana kwenda mbele, ili uweze kufikia na kufikia na kufikia na kufikia hatima yako.
Amen.
Amen. Usikatishwe tamaa na yale unayoyaona mbele. Usikatishwe tamaa na mazingira unayoyaona.
Amen.
Shetani ni roho. Unapotangaza nimeokoka, naye anazungushia wigo, anasema tutakwenda pamoja, takufuata kila njia utakayoenda. Tutaenda shambani, tutaenda. Utaenda mjini, tutaenda, na mimi niko pembeni yako. Akai mbali pembeni yako. Asubirie tu kwamba wazo moja tu likisema, aha, kumbe niliamua tu kujaribu jaribu, lakini Yesu naweza kwa nguvu zangu na kwa akili zangu. Haiwezekani. Lazima mshale wa adui utaruka ndani yako.
Amen.
Upendo wa Mungu unafungua, upendo wa Mungu unarejesha, upendo wa Mungu unaweka ulinzi, upendo wa Mungu uliwatetea mitume, upendo wa Mungu uliwainua mitume wakapata ujasiri, wakapeleka injili huko mashariki, huko magharibi, huko kaskazini. Ulikuwa ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unatubidisha. Uliyempata Yesu moyoni mwako, tembea na Yesu, shika Yesu, simama imara, tenda imara kwa ujasiri, mtumikie kazini kwako, iwe shambani, iwe mjini, iwe kwenye daladala, mshike Yesu kwa ujasiri, maana ulipata upendo wa Mungu na lile pendo liko ndani yako.
Amen.
Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo naye ndani yako, ukiwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Amen. Ni nini ambacho kinakandamiza maisha yako? Ni nini kinaweza kuvuka upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu ulimrudisha Lazaro aliyenuka kaburini, aliyeoza kaburini. Lazaro alinuka eti. Upendo wa Mungu mwenyewe ukamrudisha kutoka kaburini. Ni nini chako kimekufa? Wamesema kimekufa na wameanza kukitolea majibu na maswali mengine, wamesema, wameanza kukitengenezea na mazingira kwamba hichi kimekufa. Ni kitu gani kimekufa? Ni nini chako kimekufa? Shetani amekamata kipi kimekufa? Lakini nataka nikwambie Yesu anauisha, Yesu anarejesha, Yesu anarejesha amani ya moyo wako, iwe kazi yako, iwe ndoa yako, iwe watoto wako, elimu ya watoto wako, Yesu anarejesha, kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Simama juu kwa miguu yako miwili. Alimrejesha Lazaro kutoka kaburini. Unajua ndani yako, unajua moyo wako, unajua mawazo yako hata sasa hivi, unajua moyo wako alichokibeba. Nimekwisha kukwambia, fungua moyo wako.
Haijalishi wewe mazingira yako, haijalishi desturi yako, haijalishi purukushani zako, lakini nataka nikwambie, mwangalie Yesu katika upendo aliyoutoa msalabani. Haijalishi wamesema mangapi, haijalishi wameloga njia panda ngapi, haijalishi wamekulisha kwenye vyakula, haijalishi waliweka kwenye madawa, haijalishi waliweka wapi, wamekuwekea madawa ili waweze kuleta madhara kwenye maisha yako, lakini namjua Baba mmoja ambaye alinifungua kutoka uchawi akanipa nije nikutumikie leo. Naye ni Mungu mwenye nguvu, ana uweza wote mikononi mwake, nami nimekutangazia jina lake leo. Kama hakufanya, msubirie yeye kwa leo na hata baadaye, msubirie yeye. Usifanye haraka kuondoka mbele za Bwana, sababu ni Bwana mwenye uweza, ni Bwana mwenye nguvu, lakini najua atatenda kwako leo. Sasa, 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 sasa atatenda kwako sasa, sasa, sasa atatenda kwako, sasa atatenda kwako, sasa atatenda kwako. Angalia kile unataka kitokee kwako sasa hivi, angalia kile unataka kitokee kwako. Je, unataka nini kitokee? Unataka nini kitokee? Ninajua Yesu Kristo amekuja na upendo mwingi, amekuja na baraka nyingi, amekuja na baraka zote zote, kuanzia za Ibrahimu zote mpaka Daudi, zote za ufalme amezileta. Je, unataka nini kitokee? Unataka nini kitokee? Imani ni kuangalia kile unataka kitokee. Imani ni kuangalia kile unataka kitokee kwenye maisha yako. Ni afya, ni amani, ni amani ya moyo, ni kazi, ni jinsi unavyomwabudu, jinsi ya wokovu wako. Mwangalie Mtakatifu wa Israeli. Simama juu kwa miguu yako miwili, nyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimesogea mbele zako kwa sababu moja tu, siwezi kwa akili yangu, kwa akili yangu, kwa nguvu zangu, siwezi neno lolote, lakini najua neno moja tu umesema, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu usiloliweza. Baba, ninaomba, Baba, ninaomba, Baba, ninaomba unitendee leo neno moja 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 maishani mwangu litakalo simuliwa na wengi, na mimi nitakufurahia. Baba wa mbinguni, ninakusihi, ninakuomba usinipite, usinipite, usinipite. Mchana wa leo nimesikia una upendo wa agape, upendo ulionipenda nao wa kunipa raha, uzima wa milele. Leo nimekukimbilia mchana wa leo ili nisiaibike. Ee Yesu, nimesogea. Ninaomba tusogee. Umesema ninalo hitaji, nahitaji Yesu aguse maisha yangu, sihitaji kurudi vile nilivyokuja. Tusogee hapa, tusogee. Mwambie naomba Yesu, sitaki kurudi vile nilivyokuja. Unajua ninazungumza na watu na nataka niombe na watu. Umekuja unasema kweli nimesikia na sihitaji kurudi kama nilivyokuja. Nahitaji nirudi na nguvu mpya yenye upendo mpya wa Mungu. Hapa nazungumza na watu sasa hivi. Usilete mazoea katika mambo haya. Haya mambo hayahitaji kuzoea, yanahitaji kila siku utamani kiu. Sema kiu. Je, uliacha kunywa maji jana? Hata leo umekunywa. Kiu, tengeneza kiu. Kiu ya kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine kuangalia upendo wa Mungu na kazi za Mungu. Yesu anasema mkiamini kazi nilizozifanya mtafanya kubwa kuliko. Je, unaamini? Je, unaamini? Je, unaamini? Kuna mambo makubwa yatatokea katikati ya watu. Katikati ya watu. Ninataka niombe na watu. Haijalishi unapitia mambo mangapi, lakini nataka ufungue moyo wako useme ndiyo, nimesikia, nimetambua. Upendo wa Mungu uko kwa ajili yangu kunirejeshea sasa hivi. Uko nguvu, iko nguvu, nguvu sio kawaida. Utapita ule upendo ulimfungua hata ule mchawi. Alikuwa mchawi eti anashangaza watu, kamfungua. Lazaro aliruka kaburini, lakini ulimfungua, ulimfungua, akawekwa huru, akawekwa huru, akawekwa huru, akawekwa huru, akawekwa huru kabisa, akawekwa huru, akawekwa huru.
Moyoni jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo. Ulimwinua Lazaro, alikuwa amenuka kaburini. Ulimwinua Lazaro, alikuwa amenuka kaburini. Ulimwinua Bartimayo mwana wa Timayo. Stahili sifa za moyo wangu, wastahili sifa za moyo wangu, wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu. Funika macho yako kila mmoja kuanzia kule nyuma, iwe mtoto iwe mtu mzima, kuanzia kule nyuma, funika macho yako. Nataka muangalie Yesu. Kuna mtu mwingine hapo hujui la kusoma, lakini una purukushani nyingi. Kuna mtu uko hapa hufanyi vizuri kwenye masomo yako, purukushani nyingi.